Ndugu zangu, neno la Mungu kwa msisitizo mkubwa litatualika na kutuasa kujikita katika toba, kujikita katika sala, kujikita katika matendo ya huruma na upendo, tukimrudia Mungu. Hizi ni zama za mtandao. Kishawishi kikubwa ni kule watu kutaka kufanya mambo yaonekane mtandaoni. Toba sio jambo la mtandao. Toba ya kweli ni mabadiliko ya ndani, kuongoka rohoni, kumrudia Mungu kwa dhati na kuanza upya. Hilo ndilo tuliloaswa na masomo matatu tuliyoyapitia katika adhimisho hili. Leo tutaadhimisha siku ya majivu. Majivu ni kielelezo cha toba. Watu wa kale walipofanya toba walijipaka majivu, wakajivika magunia, wakatembea katika unyofu na uadilifu. Sisi tunapojipaka majivu, tukifanya toba, hatutaki kufanya maonyesho. Tunataka kumwomba Mungu kwa mioyo radhi atuhurumie dhambi zetu, atujaze neema yake, atujalie tujikite katika safari ya kipindi cha Kwaresima, tukimrudia Mungu, tukimwomba toba kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya dhambi za ulimwengu na yote yale yaliyo machukizo kwake. Basi ninawaalika kila mmoja afanye toba ya kweli, ajikite zaidi katika sala, ajikite katika kujinyima, ajikite katika kutenda matendo mema. Na neema ya Mungu iwe nanyi na iwategemeze katika safari hii nzito. Amani ya Kristo iwe nanyi.